Ndiyo tamaa kuu ya elimu alionayo, lakini mambo yakisalia yalivyo sasa, tamaa hiyo itasalia kuwa ndoto kwa Cephas Nyatich mwenye umri wa miaka 14. Alitia bidii katika masomo yake ya shule ya msingi na kupata alama 312 katika mtihani wa darasa la 8. Lakini huku vijana wenzake wakiingia kidato cha kwanza, yeye pamoja na ndugu zake anasalia tu nyumbani, ukosefu wa karo ukiwa kikwazo kwake kuendelea na masomo, tatizo lililomlemea mamake mzazi.
Mama alikuwa amejinyonga kwa hii shida tu ya shule.
Mara tu alipopata habari kwamba Cephas amepata nafasi katika shule ya upili na kwamba alihitaji shilingi 21,000 kumpeleka shule, akajitia kitanzi ndani ya chumba hichi. Alikuwa amefika mwisho wake, asijue pahala atakapopata karo ya shule ili mwanawe aendelee na masomo. Ni familia fukara na ya kuwa mumewe ana wake 4 na watoto 31 inachochea ufukara zaidi. Hivyo basi kupata fedha za kutosha kuwasomesha wote ni kibarua kigumu. Licha ya kuwa walifanikiwa kumtafutia shule nyingine, gharama ya shilingi 18,000 bado ilikuwa juu.
Maana transport ya kufika hata huko Toldol na sinda hata ni kama vistu. Afadhali iende hapa ile iko karibu, alafu hata kuja hata nyumbani kuangalia hata watoto hizi mabaki, huyo ni ndoko.
Mzee ako na shida, ako na watoto 6 wenye wako high school.
La kusikitisha ni kwamba kuna mpango wa kufadhili familia kama hizi zisizo na uwezo wa kuwalipia wanao karo, mpango unaosimamiwa na hazina ya kustawisha maeneo bunge CDF. Hivi kwamba mzazi akitaka usaidizi wa karo lazima atume ombi lake kwa hazina hiyo. Lililoonekana kama wazo zuri, lakini jinsi siku zinavyosonga inabainika wazi kwamba katika mpango huu inachukua muda mrefu kwa wazazi kupata karo, huku wengi wakilalamika kwamba kuna mapendeleo na mwingilio wa kisiasa katika utoaji wa misaada ya karo kwa wanafunzi, wale wenye haja zaidi wakitengwa. Kwa sasa, hata hivyo, Cephas anasalia na maono makubwa,
Nataka niwe daktari.
ndoto ambayo anatumai kwamba hatimaye itatimia. Esther Kahumbi, KTN, Marakwet.